Uchumi awali waliotufundisha wazungu walisema ili itokee uchumi mahali ziko nguvu tatu za uchumi zinatakiwa zionekane, yani mahitaji demand, chanzo supply na bei, vinaweza vikaathiri uchumi, na hili likasababisha tujihisi tuna nguvu kama taifa huru kwa kutengeneza umoja, tuzalishe pamoja. Lakini kila tulipozalisha bei ilituvunja mkono. Acha majira, bei kwanza ilisababisha mkulima kila akilima bei anayopangiwa na mnunuzi ambaye ni dalali mwenzake mkulima ili akauze masokoni haimruhusu kulima tena kesho. Kwa hiyo kanuni ya mzungu mimi nimeiona ilifeli sana, na pengine mimi ilinifanya niamue kujitoa, mtoto wa afisa ugani, mkulima, afisa mifugo, kuacha kabisa kulima, kwa sababu nilijua nikifanya kitu kingine kinaweza kikawa muhimu kuliko gunia 20 ninazozipata kwenye eka. Kumbe najifunza kweli ya zamani si lazima iwe kweli ya leo. Kweli ya leo inaweza kuwa tofauti sana na kweli ya zamani. Mfano, uchumi wao walioongea unategemea mabenki sana. Dunia inakokwenda saa hizi, wakubwa wangu, haitegemei mabenki, inategemea hati fungani na inategemea mifumo ya hati fedha, LCs, SBLCs na vitu vingine. Sisi wana Njombe natamani kupitia mijadala hii tuwe wa kwanza kutembea hizi hatua. Leo nawapa changamoto tu. Tulipata uhuru tukiwa maskini sawa na China na yale mataifa ya katikati, zile G20 pale, wasomi wakubwa mnajua, mmojawapo Malaysia ilikuja kutuomba miche ya chikichi, ikapewa miche kutoka Kigoma. Ilipofika mwaka 85, hiyo nchi iliomba miche ilikuja kutuuzia mafuta ya oki. Na leo nimekuja na haya maneno magumu, nimewakamia Wanyalupembe kwanza. Mbona mnanitazama? Lazima uongelewe maneno magumu ili ubadilike. Tunamwadhimisha Mwanalupembe, tunataka tuzae Mnyalupembe mwingine. Ni lazima tuongelee kwa maneno magumu na makali sana, kwa sababu nyinyi ni wepesi kujisahau. Katikati ya kutafuta majibu mazuri, hamchelewi kuwatukana wabunge wenu, utafikiri wameua watoto wenu. Mimi nataka niwabadilishe nyinyi, ili kila mmoja ajisikie jukumu gani anataka abebe au anatakiwa alibebe. Kweli ya kale sio kweli ya leo. Zamani benki ilikuwa ili utajirike, leo benki ni mlango wa kufilisika, kwa sababu dunia imehama hapo. Inategemea mahusiano ya kiuchumi yanayokuruhusu utembee na hati fungani na hati fedha, uisababishie nchi yako uwezo wa mapinduzi. Kwa mtindo ule ndio Malaysia ilituuzia oki ikiwa imetoka kununua miche ya chikichi kwetu. Lakini bado tunachanganya mambo sana. Tunaposema tunafeli katika ajira na tunafeli katika uchumi, inayofeli ni macro economics. Mpo wasomi hapa, kwa niaba ya wengi nawauliza nyinyi, narudia tena, uchumi umegawanyika mafungu mawili: uchumi mama, uchumi mkubwa ambao ulitengeneza reli na treni, umeruhusu vimeuzwa vyuma chakavu. Ulipokea kwa Nyerere viwanda 380, vingine Morogoro vimekuwa mazizi ya mbuzi. Ule ndio uliofeli. Lakini wakati huo uchumi mkubwa unafeli, Mwinuka na mama yetu wanaajiri watu 400.
Manake still there is chance. Kuna room kwa microeconomics. Nilipokaa jirani na msomi mkubwa ndugu yangu Nyauhenga, nilikuwa nimeshika kitabu. Mtu mwingine angefikiri hii ni notebook. Hii umeona soko hili Nyagashi? Hili soko ni soko la Yiwu. Nimekuwepo hapo mahali mara mbili. Yiwu sijui ni kilomita ngapi kutoka Hangzhou. Ni mahali natembea na taksi masaa 2.5. Kwa hiyo ni parefu. Yiwu ni kijiji. Hilo soko linalouza mashine za uzalishaji ni soko la watu la ushirika. Nyinyi wakati bado mnafikiria ushirika wa chai uwatoe. Chai hii ambayo hata mwenye chai anatamani ingekuwepo miparachichi kwenye shamba lake. Sisi wana Njombe tunatakiwa tufikiri vizuri. Tuumize kichwa, tuwafate wenzetu waliotutangulia. Leo nataka niongee kwa nadharia na mifano michache sana. Mifano ninayoitoa mimi iko hivi. Wakati tunategemea tumeipeleka Njombe kwenye mlango wa mafanikio, waliokwenda kwenye hiyo njia ya mafanikio na wakafanikiwa vizuri, leo hajahudhuria humu ndani ningemtaja. Wageni wamefanikiwa kuliko si wenyewe. Shamba bora la parachichi amelifanya Msuya kuliko yetu, au? Kwa sababu ameiona room, ameiona fursa, wakati nyinyi mmebaki comfort zone. Mmerelax. Badala ya shamba mmependa gari ya kwendea kanisani. Kwa hiyo macho yamefumbwa kuiona hiyo reality. Mgeni kafanya. Kuna jambo la aibu nataka niongee na nyinyi. Mwaka jana kuangukia mwaka huu parachichi zilishuka bei kiasi kwamba watu wameuza 500 mpaka 200 kilo. Napita kwenda China, nilipita Dubai, nilikuta parachichi moja ikiuzwa shilingi 20,000 na zipo 4 mpaka 6 kwenye kilo. Tumeamua tulime. Mara kwanza alikuwa anachukua mkuu wa wilaya, serikali inatupangia bei. Lakini sasa hizi tumeamua, kwa kuwa yuko mkuu wa wilaya hivyo wote wanapenda maendeleo, tumeamua tulime, tumkabidhi Mkenya atuuzie. Mkenya ameweka store, kawachezea mchezo wa kurudi nyuma wa miezi 8. Lakini kwa nini mmepata hii adha? Sisi tuliopokea parachichi mwanzo, mimi naingia katika udiwani na mwenyekiti wangu yule, mlikuwa busy sana, mnataka mpande kahawa. Mwenyekiti wangu tumepiga kelele sana, mimi niongea maneno watu walinichukia. Nisema nayekwambia kata shamba lako miti, panda kahawa, na mchawi anayekuloge wamebadilishana tu muda. Mmoja anakuloga usiku, mwingine anakuloga mchana. Kwa nini? Viazi hatupati kwa sababu vinaogopa ukungu, vimefichama futi moja kwenye udongo. Kahawa inatokea na yenyewe inaogopa ukungu. Kwa hiyo tulivyotengeneza lile zao, mwenyekiti wangu, kuna afisa kilimo aliwahi kutuuliza tunaota nini? Kuna mwenye shamba amewahi uliza, nyinyi madiwani mnawaza nini? Waache hata wauze shilingi 100 parachichi kwa sababu ni aina yao ya Luhala. Wananjombe wenzangu, napenda niwaeleze leo, tukisema si tuchague vijana wanne tuwachangie nauli, wakapatikana siku moja katika bodi ya viwango ya Canada, wakapatikana siku mbili bodi ya viwango ya Marekani, wakapatikana siku moja bodi ya viwango ya Mashariki ya Kati, Omani au Saudia, wakaenda China, wakarudi na viwango vya parachichi yetu hasi ya kutoka Asia. Supermarket zote zitanunua hapa na parachichi za Afrika nzima tutauza sisi. Tumekalia choyo.
Hatuwazi kwa usahihi. Mtafukuza wabunge wote, mlianza yule, mtapata wasaizi, mtamuua watatu nyinyi. Hawa watoto hawana makosa. Ufikirivu wetu ni mbovu au hautoshi. Mnafikiri kwa nini walisema rais wa jamhuri awe anajua kusoma na kuandika kwa lugha mbili tu? Walijua hata ukienda shule ya msingi miaka 7 tu unaweza ukawa hata rais. Ila ili kulinda vyeo ndio wanasema mgombea wetu awe na masters, ili kulinda vyeo. Lakini ukiwa na elimu ya msingi tu unaweza ukabeba hili jukumu. Ina maana hili jukumu ni letu wana Njombe wote na tunaweza kulibeba. Kama tutaamua kukutana, tukutane kwa maendeleo. Kama tutawaza kwa maendeleo, msiniite tena. Mimi na miaka mingi sasa hizi I'm chasing 50, 55, niko 54 naenda 55. Sina rafiki. Alafu nyie ndio mje muibe muda wangu. Kama tumeamua tukutane kama mkoa kwa maendeleo, tukutane kwa ajili ya anayefanya vizuri tumwambie anafanya vizuri. Anayefanya vibaya tumwambie anafanya vibaya. Makabila yenu mnapotoka Lupembe muwe mnaacha kanikelele sio wapi. Mkija mjini mje wana Njombe. Anayetoka Igwachanya, kabila lako la Usuka wewe unaliacha Igwachanya. Unapofika Lami njoo mwana Njombe. Anayetoka Makete akikata ile roundabout ya Makete hajabadilika kuwa mwanamkoa, bora aende Mbeya, kuna njia isiyo nje. Ili tudhamirie neno moja, tutengeneze mfumo. Kweli ya zamani si lazima iwe kweli ya leo. Mababa tulianguka, mababa tumeanguka, ndio maana taifa liko legelege. Na kutajia taifa ambalo anachaguliwa John Malecela kuwa naibu waziri akiwa na miaka 34. Mwalimu Julius Nyerere anakabidhiwa kuwa mwenyekiti wa TANU ana miaka 22. Anakabidhiwa nchi ana miaka 30 na kitu. Alafu wakaamua wote tuwaelimishe. Okay, tumeelimika. Ila wakatuambia vijana ni taifa la kesho. Ni Luhala kweli? Wao wametengeneza taifa zuri wakiwa vijana. Wakatusomesha tuwe vijana wenye elimu. Wakasema sisi ni taifa la kesho na saizi ni mababu. Tunahitaji kutengeneza bodi za vijana washindane kwa hoja. Bodi za vijana washindane kwa hoja. Na ikiwezekana tuamue kabisa madiwani wetu wote na wenye viti wetu wote wa vijiji wasio wauza misitu wazee, wawe ni vijana wenye nguvu ya fahamu, na iwe ni kwa maamuzi ya mkoa, ili mbunge aende kama diwani mwakilishi asiyelaumiwa na mtu. Tukifeli tuseme madiwani wetu, magavana wetu wamefeli. Wale wazee wa nyuma uangalieni walivyofikiri vizuri wakati wako kwenye changamoto, wakasema wanawake, unajua kula mayai ni mwiko. Lakini unajua kwa nini walisema vile? Haikuwepo hospitali, walikuwa hawawezi kufanya operation. Wakajua kama katoto katadutua humu hakatatoka. Marufuku mayai. Mababu walikuwa na akili sana. Mababa wakatuambia taifa la kesho, waliharibu. Sisi tukatae, tuitafute nguvu ya vijana, tuwape jukumu. Taarifa ndizo zilikuwa zinatuambia mambo ya kufanya, lakini jamani, kundi hili liwe chanzo cha mfumo sahihi wa taarifa za kwenda mbele. Kama nilivyowaambia, tayari tuna parachichi. Kucontrol soko tunahitaji kwa dhamiri moja kupeleka taarifa sahihi kama ambayo nimewadokezeni. Njombe iko mbali sana, dunia iko mbele mno, ila bado tunategemea mabenki. Ni lazima tujifunze jamii maskini za dunia zimewezeje kugeuka tajiri, na hiyo njia tukaifuate. Hii nchi haihitaji kutembea na ngongongo tulizojenga wakati wa uhuru. Watu wanajisifu kabisa tunataka tujenge treni. Ili utembee vizuri Lupembe, utembee vizuri Ludewa, tunahitaji ski lift. Tunahitaji treni zinazotembea juu ili wa chini aendelee kulima, Anayesafiri awatazame kwenye kioo. Watu 20,000 wanasafiri mara moja. Mtu usituletee treni ngongongo, si tunaenda nayo. Wewe unaweza ukaenda kuvuna mambo ya Ibumi kwa kutumia treni, itapita wapi? Utachimba mashimo mangapi? Ile itabaki milele pale. Unaweza ukatoka na makaa mawe ya Ludewa mpaka leo hatujauza, yanauza ya ngapi? Au je, mmeona malori yanatoka Ludewa na makaa yanaenda, usianatoka Songea? Mnafikiri ni kitendawili kile? Ni halisia. Hatufikiri. Basi niseme mimi sifikiri, maana mnanuna. Au hatufikiri. Ni lazima tupeane taarifa sahihi sana za mwelekeo. La mwisho ni social capacity. Lazima tujenge uwezo wa jamii yetu na kutangaza na kusimamia kwamba sisi tutafanya. Kuanzia leo tutafanya sawasawa na majira yanavyofanya. Kama ni mvua inatukatia, aliongea Makweta miaka hiyo, ni lazima tufikiri na tuhamasishe ujenzi wa kilimo cha umwagiliaji kwa kuimarisha mabwawa. Wakati dunia inakataa mabwawa, mwaka 86 China ilikuwa tayari imejenga mabwawa yanayohifadhi maji mengi zaidi yaliyohifadhiwa na binadamu duniani. Ndio maana wao wanaweza kulisha lile kundi. Walifunga mto Sikiang. Mto Sikiang kwa boti ulikuwa unakatishwa masaa 4. Wamefunga wakatengeneza inland drainage sea. Chini huko kote wakalima mipunga, juu ikawa bahari imesimama. Sisi mabonde ni makavu kabisa, sijui tunafurahi kuyaruka ng'ambo na ng'ambo. Mimi mpaka sielewi. Tunatakiwa tuyatengeneze yachukue taswira ya ujenzi wa uchumi. Lakini pia hata bei. Hivi nyie wanaume wote na wanawake mliokaa ndani humu leo, ambaye anataka gombane na mimi agombane na mimi, lakini tuongee ukweli unaouma. Debe la mahindi linaingia maize cobs 130 kwa aina ya mahindi yetu. Nani anabishana na mimi? Nimefanya utafiti, nimehesabu mahindi 100 mpaka mahindi 130 yanaingia kwenye debe la mahindi. Ufikirivu wa serikali, mahindi yatunzwe yakauke ili tuwalishe watu chakula. Ni ufikirivu na ni shughuli na ni mahitaji ya serikali. Mnisamee leo siiwazii serikali, na wawazia watu, wewe na mimi. Yale mahindi yule mkulima tungemfundisha vizuri auze ya kuchoma 500 500. Tufanye mahindi 120 mara 500 ni shilingi ngapi? Baada yake unamshauri baba yako kabisa angoje akauke ayapige, alafu aache 60,000 auze 9,000. Si tuna akili? Leo muamue, tutafikiri kama Njombe au tutamfikiria mtu mwingine. Lakini kama tunafikiri kama Njombe, tunatakiwa tuache mara moja kutembea kwa fikra zilizoshindwa, tuanze kutembea kwa fikra zenye matumaini. Na serikali tutailipa kodi tukiwa na uwezo. Ni dhambi kubwa kumlazimisha mtu mwenye uwezo wa kupata 60,000 asubirie 9,000 kwa miezi mitatu kabisa mbele, anangoja 9,000. Nyagawa ni dhambi. Au nyewe wadogo zetu mnaosikiliza wadogo wadogo, ni kweli. Ni lazima tu develop think tank ya hiki kitu ili iwe ina uwezo wa kupeleka maarifa sahihi katika ngazi yetu. Tufikiri sisi katika ngazi yetu, ili tuwaache wale wanawake wanalima vijijini kule Usuka.